Mgombea urais kwa tiketi ya CCM Dr. John Magufuli ameongoza waombolezaji kuupokea mwili wa aliyekuwa waziri wa viwanda na biashara Dr. Abdallah Kigoda aliyefariki dunia Oktoba 12 mwaka huu nchini India alikokuwa amelazwa kwa matibabu. Mwandishi wetu Jafari Haniu anaripoti zaidi.
Katika uwanja wa ndege wa kimataifa jijini Dar es Salaam, Dr. Magufuli akiambatana na viongozi wa ngazi za juu serikalini, familia, ndugu na jamaa, ameongoza waombolezaji kuupokea mwili wa marehemu Dr. Kigoda ukiwasili kutoka nchini India alikokuwa akitibiwa kabla ya kufikwa na mauti Jumatatu wiki hii. Katibu mkuu kiongozi Balozi Ombe Sefue na mgombea urais wa CCM Dr. John Magufuli wamezungumzia jinsi walivyoguswa na msiba huo.
Waziri Kigoda kwa waziri wa siku nyingi, mbunge mahiri, fanya kazi kubwa sana kwenye jimbo lake na serikalini, na ni pigo kubwa sana kwetu sisi serikalini na bila shaka kwa familia yake.
Msiba huu ni pigo kubwa, pigo kubwa kwa serikali, pigo kubwa kwa Chama cha Mapinduzi, lakini pigo kubwa pia kwa Watanzania. Kwa bahati nzuri nilimfahamu sana Mheshimiwa Dr. Kigoda, mbali ya kuwa alikuwa waziri mwenzangu, lakini alikuwa rafiki yangu pia. Kwa hiyo ninachoweza kusema tu kwa ndugu yetu marehemu Dr. Kigoda, alikuwa Mtanzania aliyeipenda kazi yake, aliyewapenda wananchi wa jimbo lake la Handeni, na ni ukweli pengo lake haliwezi likazibika. Kilichobaki sisi kama Watanzania tutaendelea kumwombea ili roho yake ikapumzike kwa amani huko mbinguni.
Mwili wa Dr. Kigoda unatarajiwa kuagwa Alhamis katika viwanja vya Karimjee jijini Dar es Salaam na baadaye kusafirishwa nyumbani kwao Handeni Tanga kwa ajili ya mazishi. Dr. Kigoda ameacha mjane na watoto wanne. Awali, kabla ya kupokea mwili wa Dr. Kigoda, Dr. Magufuli amehani msiba wa aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Simiyu Pasco Mabiti na kutoa pole kwa familia ya marehemu Upanga jijini Dar es Salaam. Msemaji wa familia ya marehemu Mabiti David Kagoro ametoa ratiba mazishi ya marehemu Mabiti aliyefariki dunia kwa ugonjwa wa saratani.
Tutakuwa na ibada kabla ibada inaanza saa 6, lakini kabla ibada ni chakula saa 5. Kuanzia saa 6 ndio itakuwepo ibada. Kuanzia saa 7 ndio speech mbalimbali, kuanzia saa 8 heshima za mwisho, na kuanzia saa 9 tutakuwa tunaelekea makaburi ya Kinondoni ya VIP.
Marehemu Mabiti ameacha mjane, watoto watano na wajukuu wanne. Mungu azilaze roho za marehemu mahala pema. Amin.